Vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza,
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani. Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Tumewaitikia kwa niaba yao.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu. Tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha, aka the folder.
Wasaa mwingine ambao ukicheki time yako tunalianzisha Kabrasha. Muda umefika.
Kama
Leo tuko Jangwani, kwa hiyo kidogo mazingira sio rafiki kwa maana ya upepo na hali halisi ambayo ipo. Sam, kwema?
kwema kabisa, Mungu ni mwema wakati wote, mambo tiki, mambo poa, mambo poa.
Mambo tiki? Anyways, naomba tusome message kama tulivyokuwa watiifu na waadilifu katika hilo, alafu twende kwenye mada husika.
Kutoka katika Kabrasha Kabrashani lililopita, watu walituma comment mbalimbali kuhusiana na watu kucheza muziki wa Injili na pia mikutano ya Injili. Watu wametuma comments zao. Huyu anaitwa Rose Kageha kutoka kwenye YouTube anasema, Mr. Sasali and Jimmy, congratulations for your good job, be blessed. Wambura Wambu amesema nawapongeza sana Jimmy na sasa nadhani kwa Sasali, Mungu awabariki. Hilo la mikutano kupungua naona kuwa linataka kuwa janga kubwa kama ambavyo liko huku US. Mimi nimekaa huku miaka 11 sijaona mkutano wa nje.
Miaka 11.
Sijaona mkutano wa nje US. Esther Pira anasema mbarikiwe sana na waombea Mungu awazidishe roho ya hekima ili mzidi kufanya vizuri zaidi. Jacqueline Linja anasema kwa kweli kwenye uchezaji waimbaji wa nyimbo za Injili ni hovyo, wajaribu kujiweka tofauti na waimbaji wa dunia. Hata watu wa upande wa pili watofautishe uimbaji wa Injili na wa dunia. Unavyomhubiria mtu basi avutiwe na neno, mavazi, hata uchezaji pia umtukuze Mungu. Mwimbaji wa nyimbo za Injili anaimba kwapa lote wazi, hana hata uhuru, akiinua mikono kuonesha kwa vitendo visketi sasa na likiato lilovaa yana kero. Wabadilike, hata kama ndio kisasa, basi Yesu wa kisasa zaidi ya neno la Mungu siku zote halina mbwembwe, lenye kutosheleza na kama lilivyo. Cecilia Moshi anaandika, da, mmenikumbusha mbali mikutano ya zamani, mmenikumbusha mtumishi wa Mungu Archbishop Moses Kulola na mikutano yake Kinondoni shule ya msingi. Yani that time kwa kweli Mungu alikuwa anahudumu watu kweli. Yani mtumishi wa Mungu Moses Kulola alikuwa akipanda jukwani tu watu huku mapepo yanalipuka, akianza kusema yo ni upako tosha kweli. Nimemisi sana ile mikutano. Hapo naongelea miaka mwaka 1980.
80.
Ndio tumemkumbusha mwaka 80.
Bwana, hatari sana.
Hatari sana. Castro William anasema shalom watu wa Mungu. Kweli kiasi ni kitu muhimu kuzingatia, hasa maeneo, maana watu wengine kuna watoto pia, maana kama wanaweza hata kuangukia watoto alafu akajaribu ibada kabisa. Amina kaka Sam na Uncle Jimmy.
Leo Sam, nataka tuzungumzie kitu kimoja. Japo tuko uwanjani hapa na kama ambavyo unaona nyuma, unaona ni majukwaa, unaona speakers zinapandishwa, unaona watu, magari. Hii ni event kubwa ya Campus Night ambayo inafanyika siku ya leo. Inafanyika siku ya leo. Yaani leo ni Ijumaa usiku saa 1 Campus Night itakuwa inafanyika hapa. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, tutaizungumzia mwishoni. Sam, nenda kwenye ukurasa wa Instagram. Maana hili jambo lilikuwa linaniuma sana. Huko Instagram, nenda kwenye account ya mtumishi maarufu Bilionea. Bilionea mtafute. Wakati Sam anamtafuta Bilionea, acha comment yako hapo. Tutaisoma. Sisi ni waadilifu na ni watiifu katika hilo. Tutasoma comment yako. Ili ni Kabrasha, linamruhusu mtu yoyote kushare chochote ambacho unatamani kuzungumza na sisi. Sam kama amefika kwa mtumishi wa Mungu hapo, kuna kitu nataka tuzungumze leo. Hivi kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Bilionea Prophet underscore billionaire underscore mkeu.
Sawa.
Ndo nimefika hapo.
Fika hapo.
Ndio.
Kuna clip ipo hapo. Cheza tusikie.
Ndio. Klipu.
Hiyo. Sasa sauti.
Wale wote waliologwa, laana za ukoo, wenye shida, biashara haiuzi, huna mume, umeachwa na mchumba.
Ha? Ha. Ndio.
Angalia matangazo yote ya makanisa ya walokole. Nikupe tangazo moja. Wale wote waliologwa, laana za ukoo, wenye shida, biashara haiuzi, huna mume, umeachwa na mchumba, njoo. Je, watu wote ni wagonjwa? Je, watu wote biashara zao haziuzi? Ni kwa sababu tumerithi na matangazo yetu tunatengeneza ya hayo. Hata tunazidiwa na matangazo ya fiesta. Twende tukale bata, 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 bata. Wao wanasema maneno mazuri, wao wanajitangazia mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh my God, wanajitangazia mazuri. Bwana, kutakuwa na bata usiku kucha, kujirusha mpaka kuche. Njoo tukufungulie dunia. Huku kwetu njoo kwenye majeneza. Oh my God, Mungu wetu ni wa wapi jamani? Wa wapi? Wa wapi? Wa wapi?
Huku kwetu njoo tufungulie nini?
Majeneza.
Hebu nipe intro ya matangazo ya mitume na manabii. Nipe.
Kanisa letu sasa, ile kanisa langu le. Full blast against devil. Njoo wewe mwenye shida, njoo wewe mwenye kukata tamaa. Juu hapo kuna kina, njoo wewe usiyekuwa na mume, njoo wewe uliyekataliwa, njoo wewe uliyedharaulika.
Kwa nini hayo matangazo? Kwa nini hayo matangazo yawe katika system hivyo? Kwa nini hayawi kama ya Clouds? Kwa nini hayawi kama ya radio zingine? Kwa nini ya kwetu utapokea mtoto wewe mwenye tasa? Why?
Sisi si nani, mambo ya shida shida ndio mambo yetu.
Sasa mambo shida shida ndio mambo yetu.
So walikuwa wanatumia maandiko. Njooni kwangu ninyi wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Kwa hiyo ina maana kuwa na mizigo ndio kupiga makelele. Hey, hutateseka tena. Ndio hivyo.
Hilo si punch la kiinjilisti.
Yaani ina maana kwani ukimwambia mtu taratibu njoo uombewe, kuna uponyaji, utapokea wewe ambaye tasa. Kwa nini usiseme hivyo? Why iwe hivyo? Na kwa nini tujitabirie mabaya?
Sisi tumerithi mambo mengi, unajua lokole tunafanya pasipo kujua. Yaani sisi tunaamini kwamba yani maisha ni vita na lazima ujipange. Kwa hata kuongea, mimi nimekutana na mtu ananijua sauti yake ndio ilivyo. Alikuwa anahubiri pale. Ndiposa mwanamke mwenye kutoka damu miaka 12 akiwa akakutana na Yesu akagusa upinde, ibada ikaisha. Ilipoisha ananiambia, mwana naomba lift. Nikamwambia kumbe bwana unaweza kuongea tu vizuri. Yaani mimi mwanangu naomba lift. Kumbe anaongea tu vizuri, mwana naomba lift. Sasa akamuuliza kwa nini pale unaongea vile? Yaani lazima punchline iwe vile. Yaani punchline lazima iwe la kufoka foka. Kwa sababu kuna mambo mengine sio ya kufoka foka. Unajua tokeo nyumbani huwezi kuwa unaongea saa zote hata kama baba ni mkali. Nataka kijiko cha kukorogea sukari, maana chai. Haiwezi kuongea hivyo saa zote. Kwa hiyo mimi siamini kwamba kama unataka kuongea jambo la baraka, jambo la heri kwa Yesu, Yesu analeta baraka, ukaongea kwa masauti ya namna hiyo.
Ingekuwa redio yako, kingekuwa ni kituo chako, matangazo ya namna hiyo, wewe tasa, wewe kipofu, ungeyapokea?
Hapana. Na hiyo sababu ya hela ningepokea. Mimi mkweli, kwa sababu ya hela ningepokea, lakini akisema nitengenezee tangazo, mimi singeweka tangazo la hivyo. Kwa sababu mimi nakuja nataka niangalie kitu kimoja. Kama una njia nyepesi ambayo Yesu angekuwa anajitangaza. Yaani Yesu angekuwa yuko hapa anawaambia tu, jamani leo nitakuwa kwenye mlima. Alikuwa anasemaje?
Yesu yuko Gorigota, yuko Ubungo Kibangu, yuko Mogorambota.
Yesu hayuko hivyo. Yesu anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, mjifunze kwangu. Na ndio maana Yesu alikuwa ana mbwembwe. Mkija pale mtaka kumpiga mtu mara sasa mara atapigwa, lakini tuulizane maswali. Nani kati yenu hajawahi kufanya dhambi? Sasa Yesu alikuwa hapa punchline. Ambaye kati yenu hajawahi kupiga mawe. Hamna, Yesu alikuwa hapa punchline za yeye unachukua tu uppercut. Unasikia ambaye hajawahi kunjunju Apige mawe. Kwani hata kupigwa atapigwa, lakini tuulizane tu. Ndio maana sio naweza kuongea masaa matatu. Watumishi wengi sana, hata mimi nakwambia baada ya miaka ijayo hapa kansa yako wengi sana watakuja kupata. Wanaweza huu ni ubunifu. Huu ni creativity.
Sasa unaziambia redio za Kikristo, unaambiaje?
Hata wainjilisti, hata kama tu nani, hata wahubiri.
Hata wahubiri.
Yaani Yesu wetu sisi pia sio Yesu lazima mtu. Mfano naambiaga watu, njoo kwa Yesu upate gari. Mimi nina gari, ni Yesu kwa kufanya nini? Yaani kama kuja kwa Yesu nipate gari, mimi tayari ninalo. Nije kwa Yesu kufanya nini sasa? Njoo kwa Yesu upone magonjwa. Mimi siumwi, nisije kwa Yesu. Mtu ambaye lazima kwenye ubongo tufikirie, mtu ambaye haumwi, ana hela, ana kazi yake nzuri, kwa Yesu aje kufanya nini? Sasa tumwambie.
Wachungaji watakuchukia sana kwa sababu punch kwao ndio zinawapa modality na nguvu ya kutengeneza matangazo. Sio kama wachungaji wote wanatengeneza matangazo. Kuna watu wanatengeneza hao matangazo. Akifanya hivyo ndo matangazo yanakuwa yanaweka kachumbari kamnogesho fulani.
Sasa tufanye analysis. Tufanye analysis. Watu wote ambao wanapiga matangazo ya punchline, tuangalie watu wangapi walivutika. Alafu angalia pia aina ya watu wanaovutika na matangazo yako. Lazima uangalie. Kama Mungu amekuita kwa namna fulani, watu wa aina fulani, sio lazima wote tupige punchline. Yaani uokovu hauko katika punchline. Kuna watu ambao wanajua kwamba wanahubiri kwa sauti nyembamba ya upole, lakini nani wanapata watu wanaokoka. Kuna wachungaji kibao sauti zao ni nyepesi. Lakini watu wengi sababu tuna kukariri fulani kwamba matangazo ya Kikristo lazima yawe na punch. Punch yenyewe tena punch bora liwe punch la ukweli. Punch halina watu ubunifu. Punch redio ikianza mpaka siku ya makelele. Punch inatakiwa kusababisha wewe mwenyewe ukae ulisikilizie.
Okay, turudi kwenye mada ukubwa ambayo tunaiangalia ya namna ambavyo matangazo yanakuwa yakisema tu magonjwa, shida tu. Why?
Matangazo ya waganga wa kienyeji mimi naita. Matangazo ya waganga wa kienyeji.
Njoo wewe mwenye mimba, mwenye tasa, wewe ambaye kifua chako kimeisha.
Mimi sasa hivi yaani matangazo tu ya watu ambao nani waganga wa kienyeji ndio huwa wanayatoa. Lakini tunataka tusiinue magonjwa. Unanipata vizuri hapo? Na wakati mwingine tunaweza tukachuma dhambi ya uongo. Walete vipofu nao wataona, walete viziwi nao watasikia. Watu wataletwa.
Wakifika
Hawasikii na wala hawaoni. Sababu punchline sio uponyaji. Mimi nawaambia watu, elezea ukuu wa Yesu. Tengeneza tangazo handsome.
tangazo kuna beautiful.
Handsome. Yes, tangazo beautiful. Tangazo linahamasisha kusikiliza. Umewahi kusikilizaga ile movie ya Yesu? Yaani ile tunasikilizaga kama zamani zamani tunakuwa ilikuwa tunasema video ya Yesu.
Yes.
Umesikiaga sauti ile jamaa? Akatoka Kapernaum, akaelekea sijui nini. Taratibu watu hawasahau ile sauti. Kwa sababu gani? Ile narration ilivyofanyika inatengeneza hisia. Inatengeneza harmonization kwa mtu. Watamani usikie mara zote. Yaani kila tukio liendane na kitu ambacho kipo. Mfano unataka tangazo la mfano la mambo ya marriage, mambo ya ndoa ndoa. Baada ya kusema tu hivi, hey, sasa umewahi kudhani kwa nini unahitaji kuwa na ndoa yenye furaha?
Wewe utawaibia watu kazi. Nimeshakushtukia utawaibia watu.
Unadhani kwa nini kumekuwa na migogoro ya ndoa mara nyingi kwenye ndoa zetu? Afu mwanamke aitikia hapana.
Aya!
Au unasema, au mnatengeneza katangazo pale. Husband and wife. Yaani husband ndo amekaa hapa afu yaani wife ndo kama kakaa kwa pembeni hapa. Mke wangu, kwa nini tangu asubuhi nakuona uko busy hujapata nafasi ya kuongea na mimi? Nimekuwa busy nikihangaika kwa ajili ya vyakula.
Sasa wewe ndio wife.
Mimi ndo wife nasema. Mimi nilikuwa sio kwamba mimi nilikuwa nahangaika kwa ajili ya mambo ya vyakula. Nilikuwa nakuhangaikia mume wangu.
Mikono inakuwaje wakati unafanya hivi?
Mimi nilikuwa nakuhangaikia mume wangu kwa ajili ya mambo ya vyakula. Alafu mume wako akasema, mimi uwepo wako ni muhimu zaidi kuliko vyakula.
Basi unatoa elimu. Tumalize. Tuna conclude vipi? Alafu tuzungumzie hichi kichwa nyuma yetu hapa.
Ubunifu ni kitu cha msingi. Kanisa lazima litumie creativity kufanya kazi zake. Ulimwengu unabadilika. Usifikirie watu wa aina moja tu watasikiza tangazo lako. Fikiria kwamba kuna watu wa aina ngapi, aina za aina ngapi ambao wako tayari kusikiza tangazo lako. Unapotoa nafasi kwenye kichwa chako cha ubunifu, utaleta hamasa, utaleta kusikilizwa, utaleta kutazamwa, utatamani kuangaliwa na kila mtu, kwa sababu ndani yako kile unachokiongelea kimejaa ubunifu, kimejaa kitu ambacho kinatija kusikilizwa.
Okay, leo ni Campus Night na hususan tumekuja hapa kutoa support ya nguvu. Maandalizi yameshakaa vizuri. Unamwambiaje mtu ambaye anatazama sasa hivi Kabrasha hapa?
Mida saa moja moja, mida saa moja moja kile kitu kimenyanyuka. Unachokiona sasa hivi hapa ni final touches zinazofanyika. Ikifika saa 1 ni amsha popo mpaka asubuhi, kwa sababu huu ni mkesha mkubwa wa Campus Night 2019. Tunasema Ignite for God 2019. Yaani washa, tumekiwasha moto wa Injili kwa ajili ya Yesu Kristo katika jiji la Dar es Salaam. Wanafunzi pamoja na vijana wanaalikwa katika viwanja vya Tanganyika Packers kwa ajili ya kushuhudia event kubwa sana Campus Night ambayo inaenda kufanyika. Wahubiri, wazungumzaji, wanenaji wengi watakuwepo. Wanenaji wakubwa kwa watatu, Dr. Huruma Nkone, Shigongo Eric pamoja na mtu anaitwa Sam Sasali watakuwa wazungumzaji. Wanamuziki watakuwepo, Mkulube Bebe kutoka South Africa atakuwepo, atakuwepo Joel Lwaga, watakuwepo Kijitonyama Uinjilisti, watakuwepo Rivers of Joy International na wengine wengi pia watakuwepo. Pia Dr. Ipiana Kibona naye atakuwepo kwenye event ya usiku wa leo ya Campus Night 2019.
Wewe inawezekana umeshasikia matangazo mengi kwenye radio ambayo yanahamasisha magonjwa, tabu, shida na mateso. Embu niandikie komenti yako, umeyasikia wapi na wapi? Ama nani umemsikia akiyatangaza? Tuandike komenti yako hapo chini na sisi tutakuja kuisoma next week. Tunajua leo ni Ijumaa, ni Friday, unajiandaa kwenda kusalimia labda kujiandaa kwenda labda kwa ndugu jamaa na marafiki. Sisi tunakukaribisha kwenye Campus Night hapa kama alivyosema Samuel Sasali, lakini comment yako ni muhimu sana. Tuandikie comment yako, namba yetu kwa ajili ya kututumia ujumbe. Hata ukituandikia kwenye namba yetu hiyo ya simu ambayo unaiona hapo, sisi tutakuja kuusoma huo ujumbe. Yaani Jumanne kwenye Kabrasha tutausoma huo ujumbe wako vizuri sana. Sidhani kama tuna ziada hapa, maana hali ya hewa sio rafiki.
Comment fupi fupi lakini.
Comment?
Fupi fupi.
Basi asante sana.
Kwa vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza.
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
Zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani. Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu. Tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha, aka the folder.